Baada ya miaka miwili ya uhalifu huko Pakistan, Jovin alikamatwa Malaysia kwa ajili ya kubeba pasipoti bandia. Alipokuwa gerezani alipata maono ya ajabu.
Nikiwa napitia mistari ya Qur'ani katika gereza, nilihisi kama hofu fulani inanijia. Nilihisi uwepo wa roho halisi katika chumba cha gereza ndani nilimokuwemo. Hali hii ilinifanya nijihisi kuwa nimo hatarini. Nilihisi kama kuna roho fulani hivi ya shetani au mzimu, na hapo ndipo nikaanza kukemea kwa jina la Allah. Nikaanza kulia kwa lugha yangu kuwa Mungu nisaidie. Wakati nilipokuwa naongea kwa lugha yangu, nikasikia sauti ikisema, ita jina la Yesu. Sauti hiyo ikatoka mdomoni pangu pasipo kutarajia. Ndivyo nikasema, Yesu, kama kweli upo, jitokeze. Kabla sijamalizia kusema, ile roho ya hofu ikaondoka. Hivi ndivyo stori yangu ilivyoanza. Haikuwa chanzo cha kubadilika kwangu, bali ilikuwa ni mwanzo wa maswali katika kichwa changu.
Siku za mbele kidogo, Jovin alipata maono mengine.
Siku hiyo niliona mwanga mkali katika chumba nilimokuwemo. Mwanga ule ulinifanya nijue kuwa kuna uwepo wa Mungu. Na hii ni kulingana na hali iliyokuwemo katika chumba kile. Hali ile ikanifanya nijue wazi kuwa kuna uwepo wa Mungu mwenyewe. Hivyo nikaanza kuwaza juu ya mabaya mengi niliyoyafanya na machache mazuri niliyoyafanya. Najua nimetenda mengi mabaya katika maisha yangu. Nikajua kuwa Mungu anataka kunihukumu kwa ubaya wangu, napaswa kuhukumiwa. Ghafla nikashikwa begani na sauti ikaniambia, nimekusamehe. Na sikuelewa kuwa ni nani. Sikuelewa ingewezekana vipi mtu kama mimi kusamehewa. Nikiamini kwamba malipo ni siku ya hukumu. Nikaiuliza ile sauti, wewe ni nani unanitangazia msamaha? Akasema, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Sikuelewa kwa sababu sijawahi kusikia kitu kama hicho. Nikamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Yesu Kristo. Nikaanguka chini kwenye sakafu.
Aliwasimulia wafungwa wenzake, wengine walimwamini na wengine walimdharau.